Habari, naitwa Sylvia, ni mshauri wa afya ya kisukari. Na leo tuone nini chanzo cha kisukari. Baada ya kuona nini maana ya kisukari, kipengele kinachofuata ni nini chanzo cha kisukari. Kabla hatujaendelea, niongee na mtu mmoja kwamba ukiona katika familia labda baba au mama au mtoto kapata kisukari, inamaanisha kwamba hata wengine katika familia wanaweza wakapata kisukari. Kwa sababu gani? Bado chakula au mtindo wa maisha wa ulaji ni ule ule. Hivyo basi, cha muhimu zaidi ni kuweza kujua na kubadilisha ule mtindo wa maisha na kuanza kutumia ulaji unaofaa wote katika familia. Usiseme kwamba mimi siwezi kuugua au mimi bado mdogo. Hapana, ni mtu yoyote anaweza akapata kisukari. Kwa sababu katika hali ya kawaida ni kweli katika mwili wa binadamu kila mtu ana sukari. Sema tofauti inakuja pale sukari inapokuwa ni kubwa zaidi, yaani ni ipo katika kiwango kikubwa zaidi au kidogo zaidi kuliko kile kinachotakiwa ndani ya mwili. Sasa tuone chanzo cha kisukari katika mwili wa binadamu au chanzo kinachopelekea mtu akaambiwa kwamba ana ugonjwa wa kisukari. Mpaka mtu augue, chanzo huwa kinaanzia kwenye seli. Mpaka mtu aone kwamba ana tatizo la ugonjwa fulani, apate dalili za ugonjwa fulani ikiwemo kisukari, chanzo huwa kinaanzia kwenye seli. Hii seli ni kichembe chembe ndogo sana katika mwili wa binadamu. Zipo zaidi ya trilioni ambapo huwa zinaungana na kutengeneza mwili mzima wa binadamu, ambapo mwili wa binadamu umegawanyika. Umeanza katika chembe ndogo sana ambayo tunaita seli, na hizi seli zinaunganika zinatengeneza tishu. Hii tishu ipo katika mfumo wa uteute, mate na damu. Na hizi tishu zikiungana zinatengeneza viungo mbalimbali katika mwili. Mfano, kiungo kama kongosho, figo, moyo. Hivi ni viungo mbalimbali katika mwili. Na hivi viungo mbalimbali katika mwili vikiungana vinatengeneza mifumo mbalimbali. Kwa mfano, mfumo wa upumuaji, mfumo wa chakula, mfumo wa utoaji taka katika mwili na mfumo wa uzazi. Na hii mifumo yote ikiungana inatengeneza mwili mzima wa binadamu. Na hapo sasa ndo tunajua kwamba huyu ni mtu wa kiume na huyu ni mtu wa kike. Sasa tuone namna gani sasa hii seli ambayo tunaona ndo chanzo muhimili mkubwa wa uhai wa binadamu na ndo matatizo yote katika mwili wa binadamu huanzia hapa ya magonjwa. Sasa ni seli ambayo ndo inatakiwa iweze kulindwa. Na jinsi gani utaweza kuilinda, basi utaweza kuona. Kwa kawaida chanzo kikubwa kinaanzia kwenye nutrients resistance au seli kugomea virutubisho. Inakuwaje mpaka hii inatokea? Tatizo hili huanzia kwenye sahani au mlo unaokula. Kwa kawaida inatakiwa kama binadamu ukimaliza kula upumzike masaa 2. Sasa inakuwa sio salama sana kwako ukimaliza kula na kuenda kusinzia. Endapo ukimaliza kula na ukaenda kulala na kusinzia, viungo vyote hupumzika, kasoro tu moyo na mapafu. Sasa ukilala na kati ndio umemaliza kula, inamaanisha kile chakula kitashindwa kufanyiwa kazi au kitashindwa kuchakatwa. Kitakachotokea, chakula hiki huoza. Chakula kikioza, inamaanisha ni virutubisho vichache sana vitasafirishwa na damu kwenda kwenye seli. Na ili kuweza kujua kwamba chakula huwa kinaoza, ni ile ukiamka asubuhi utaona kwamba unatoa harufu mbaya sana mdomoni, au kwa siku unakuwa unasinzia sinzia sana. Sasa seli ikipokea virutubisho vichache sana, kadiri huo mtindo wa maisha unavyoendelea hivyo hivyo, ndo mazoea yako hivyo hivyo, inafikia kipindi hii seli inakuwa dhaifu. Na hii seli ikishakuwa dhaifu, Inatengeneza ukungu kiasi kwamba ukuta wake unakuwa mgumu, hivyo unakuwa hairuhusu virutubisho kuingia ndani ya seli kuweza kuchakatwa na kufanyiwa kazi, kwa sababu seli ndio inayofanya kazi muhimu tatu. Seli ndio inayosaidia kuchakata vile virutubisho na kuviweka katika mfumo wa glucose ili kuipatia mwili nguvu. Alafu pia seli ndio inayosaidia hivyo virutubisho kuvichakata na kuweza kuupatia mwili ulinzi dhidi ya mashambulizi ya virusi na bakteria. Sio hivyo tu, seli ndio inayosaidia kujenga mwili. Kwa hiyo ukuaji wa binadamu unategemeana na seli. Sasa vitu vyote hivyo vikishindwa kufanywa kazi, kwamba ikagoma vile virutubisho kuingia ndani ya seli vikafanyiwa kazi, kinachotokea vile virutubisho vinaendelea kubaki kwenye damu. Tunaposema kwamba virutubisho vinaendelea kubaki kwenye damu, ndio hiyo hiyo sukari. Kwa sababu unapokula chakula lazima kibadilishwe kiende katika glucose ili kuweza kufanyiwa kuupa mwili nguvu. Kwa sasa zile sukari zinaendelea kubaki kwenye damu au vile virutubisho vinaendelea kubaki kwenye damu. Ikishakuwa hivyo, ubongo inatakiwa itaarifu kongosho kwamba izalishe insulini ili insulini isaidie kuchakata ile sukari ambayo inaendelea kubaki kwenye damu. Sasa ikitokea sasa kongosho kadiri umri unavyoenda na miaka inavyoenda, kongosho nayo ikaelemewa, ikaanza kuzalisha kiwango kidogo sana ambacho hakikizi uchakataji wa hiyo sukari kwenye damu, ndipo aina ya pili ya kisukari hutokea ambayo tunasema type 2 diabetes. Sasa katika huyu mtu mwenye type 2 diabetes inatakiwa atumie vidonge ili vimsaidie kuichakata ile sukari ambayo inaendelea kubaki kwenye damu, na hii inampelekea atumie maisha yake yote. Au ikitokea hii kongosho ikazalisha kiwango, yani haizalishi kabisa kiwango cha insulin, kinachotokea ni aina ya sukari ya kwanza au type 1 diabetes, ambapo inatakiwa sasa huyu mtu kuweza kumsaidia atumie insulin. Yaani atachoma insulin ambayo iende kuweze kuchakata hicho kiwango cha sukari kinachoendelea kubaki kwenye damu. Sasa inamtakiwa aweze kufanya hivyo maisha yake yote, anachoma sindano. Sasa mtu kama huyu ambaye kongosho ndio hivyo haifanye kazi inavyotakiwa, inampelekea kwamba hata baadhi ya vyakula aache kutumia. Kwa mfano kama kuna baadhi ya vyakula vya wanga na mafuta, inashauriwa aache kuvitumia maisha yake yote, kwa sababu insulini inakuwa haitoshelezi kuweza kuchakata hicho kiwango cha sukari katika damu. Sasa ili kuweza kujitibu kabisa kisukari, inatakiwa upate suluhisho la uhakika kabisa ambalo litaenda kuanzia kwenye chanzo cha kisukari, yaani litaweza kuzifanya hizi seli ambazo zimegoma kuchukua virutubisho ziweze kufanya kazi upya kama mwanzo. Moja kwa moja seli zikishaanza kufanya kazi, moja kwa moja seli za kongosho zitaweza kufanya kazi yake inavyotakiwa, kuzalisha insulin inavyotakiwa, na hivyo kuweza kupona kisukari kabisa. Sasa basi, habari njema ni kwamba lipo suluhisho la uhakika ambapo ukilitumia linaenda kufanya kazi kwenye chanzo cha kisukari kutokea, ambapo ni kwenye seli za kongosho. Kwa hiyo inachoenda kufanya, inazalisha upya seli za kongosho mbadala wa zile zilizogoma au zilizokufa, tuseme zifanye kazi inavyotakiwa, na hivyo kuweza kongosho kufanya kazi yake kama ilivyokuwa inafanya mwanzo, na moja kwa moja kisukari kuweza kupona kabisa. Na suluhisho hili ni tibalishe, ambapo imetengenezwa kwa mimea Matunda na vyakula na kuweka katika mfumo wa unga iwe rahisi kwa mtumiaji kutumia. Kwa hiyo unapotumia tiba lishe hii au suluhisho hili la kisukari, linaenda kuzalisha upya seli za kongosho na hivyo kuondokana na tatizo la kisukari moja kwa moja, kwa sababu insulini itaanza kuzalishwa inayotakiwa au inayokidhi uchakataji wa sukari. Sio hivyo tu, unavyoitumia suluhisho hili linaenda kuchakata sukari iliyopo katika damu na kuweza kuwa katika kiwango kinachotakiwa na hivyo kupona moja kwa moja kisukari. Pamoja na hayo, kwa kuwa inaenda kufanya katika chanzo cha magonjwa ambayo ni seli, inaweza kufanya kazi katika seli ili kuzuisha upya, basi moja kwa moja inaongeza ulinzi kwamba isiwe rahisi kushambuliwa dhidi ya magonjwa. Sasa kama utahitaji suluhisho hili la uhakika la kuweza kutibu kisukari kabisa, kuna linki hapo chini, ukibonyeza utaweza kupata maelezo namna gani ya kuweza kupata suluhisho hili. Kuna fomu utaijaza na utaweza kupata maelezo namna gani ya kupata suluhisho hili.